Tumeidhinisha shilingi bilioni 6.9 kuhakikisha kwamba wakulima wetu wa kahawa wanaondolewa mzigo ya madeni. Na tumekubaliana hivi mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana hiyo pesa sio ya watu hapo brokers ya katikati. Hiyo pesa lazima ifikie mkulima mwenyewe. Number one. Ama mnataka tulipe brokers? Pesa ya serikali inaenda kwa mkulima. Mtu ya hapa katikati, tafuta pesa yako. Ama namna gani? Hii pesa ni deni ya wakulima waliolemewa, ndio serikali tunalipa. Jambo la pili, tumeambia cooperatives wote wa kahawa, mambo ya kulipa mbolea shilingi 6,000 kwa wakulima wa kahawa itakoma. Tumeweka bei ya mbolea ni shilingi 2,500, na hiyo ndio serikali imesubsidize. So wale wakulima wote wa chai, wa kahawa, wa miwa, wa mahindi, bei ya mbolea ni shilingi 2,500. Jambo la tatu, tumekubaliana ili kukomesha hii maneno ya madeni. Tumesema hakuna deni inachukuliwa na management ama board bila ya idhini ya wakulima wenyewe. Ndio tukomeshe hii mambo ya madeni ambayo inachukuliwa alafu watu wanakula hapo katikati, mkulima anahangaika. So tumekubaliana tunabadilisha sheria. Nyinyi wa bunge, sheria iko bunge, harakisheni ndio tuweke usimamizi ya sawasawa, tusimamie kahawa, mapato iingie kwa mfuko. Mwaka huu kwa sababu ya usimamizi mzuri ambaye tumeweka, bei ya kahawa sasa imetoka shilingi 60, 70, sasa ni shilingi 100, 120 kwa kilo moja. Maziwa ambayo tumepata mwaka huu imeongezeka kutoka bilioni 36 mpaka bilioni 40. Mapato ya chai imeongezeka kutoka bilioni 140 mpaka bilioni 210. To demonstrate the management we have put in place, the program we have put in place in making sure that we transform our agricultural sector so that we can grow our economy, expand jobs and make sure that we transform Kenya. So hiyo mpango yote tumepanga pamoja na nyinyi na tunataka tuendelee pamoja na nyinyi.